Bana, nilikuwa nakimbia hapa ili eneo unaweza kuona ili eneo la hii ni nini mnaita Lake Merritt, eh?
Lake Merritt. Lake Merritt, downtown Oakland.
Downtown Oakland hapa Marekani. Bahati nzuri nikakutana na Mtanzania bwana, huyu ni ndugu yangu kabisa bwana, anaitwa Yasini Yasini Kapuya.
Yasini Kapuya. Kapuya.
Yasini Kapuya bwana, biashara yake kubwa ni hii hapa. Mnaona ndugu zanguni, hii hapa labda njoo nikulete kwa Yasini Kapuya muone.
Unasikia? Kwanza
Yeye amenunua gari lake, unaona hili hapa, ameanzisha biashara yake hapa Marekani hapa Oakland. Unaona hii ndio biashara yake bwana.
alafu pia ni mwandishi, nimeandika vitabu vitatu.
Pia ameandika vitu, umeandika vitabu eh?
Yeah, vitatu hivi hapa.
Unaona bwana?
Hii hapa inaitwa Seven Powerful Lessons to Succeed in Business.
Ndio.
Life is an Even Road.
Ndio.
A Sales Guru Secret. How to Become the Master.
Unaona bwana, huyu ndio Yasini Kapuya.
Yeah. Kwa hiyo natoa seminars, huwa natoa seminars.
Yasini ana eh?
Mimi ni kama vile kwa Marekani tunaweza kama vile motivation speaker.
Motivation speaker. Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo naongea there.
Ndio, lakini na nyumbani pia ukija basi ufanye hiyo bana.
Yeah, nyumbani nina plan kufanya vile, lakini kwa Tanzania sasa hivi yeah,
Ndio. Ili uwatie moyo vijana kwa sababu naona biashara hii ya kofia unafanya. Sasa vijana kule nyumbani wanaweza wakachukua kofia wakakupatia wewe wakazishona ukaja kuuza.
yeah, alafu kwa yeah, kwa mfano kwa ndani ukija unaweza ukaona sio tu sio kofia tu.
Unaona bwana, ngoja umuone bwana Yasini hapa. Sio kofia tu.
Kwa mfano hapa
Hebu ngoja nikulete kidogo umuone bwana Yasini.
ndio nikuoneshe ndani hii truck ilivyo.
Ah, ndio. Unaona bwana, mambo si kama hayo bwana.
Ngoja. Hii truck ilivyo.
Kumbe ina vitu vingi bwana.
Yeah.
Unaona mambo haya? Sasa si unaona bwana?
Kwa hiyo tuna
Eh?
kwa hiyo hii
Unaona mbali ya hizi kofia lakini unaona biashara nyingine una pochi hapa. Huyu bwana ni mjasiriamali.
kuna jewelry pale.
Eh?
Ehe.
Bwana, hizi za uhakika kabisa ni dhahabu.
Za uhakika, yeah, za uhakika, yeah.
Dhahabu kabisa. Unaona bwana, dhahabu.
Zinatoka hizi zingine zinatoka kutoka South Africa, zingine hapa hapa zinatengeneza Las Vegas.
Ehe. Ndio.
Alafu sasa huu upande ndio upande wa kofia hizi mbele.
Kofia eh, no? Ah.
Na sasa mteja akija, just in case akishanunua hapa, akinunua kofia, tunamleta hapa.
Ndio.
Hii ni mini cafe.
Kuna mini cafe. Yaani mteja akishanunua vitu anakuja hapa.
Ehe. Ehe. Anakunywa kahawa, ginger tea.
Ah. Yaani hii ni bure hii.
So hii kwa ukinunua unapewa certain amount unapewa bure, lakini kama unataka tu kunywa tu unanunua.
Ukinunua ndio bure ndio. Unanunua eh. Unaona bwana?
Unapata chai, kahawa, vitafunio viko hapa.
Bwana eh. Ah. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ndio.
Bwana huyu ni mjasiriamali yuko hapa bwana.
Yeah. Kwa hiyo aha.
Ndio Oakland. Na biashara inakwendaje lakini?
Biashara kwa kweli namshukuru Mungu.
Hizi kofia anavaa sana rafiki yangu mmoja anaitwa Zembwela ama Ndimu, ndio kofia zake hizi.
Yeah.
Hizi kofia bwana, ase.
Na na hizi kofia tunazo majina kama 10.
Ah, ndio. Za kofia hizi tofauti ndio.
Yeah, tofauti tofauti. Kuna hizi flat hat hizi, tuna Stetson, tuna Biltmore, tuna Stacy Adams ambazo ni makampuni mengine yanatengenezwa na weusi.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana hongera sana bwana, maanake kama unapiga biashara zako hivi umetulia hapa bwana, vijana nyumbani huko muone wazee kama hao, wanaona wanapiga kazi zao hapa, ameweka gari yao na anafanya biashara zake na ametulia hapa, mambo yanakwenda.
Asante. Yeah. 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 Na hapo hapo pia tunasaidia kuwafundisha watu wengine kama motivation speaker, kama business consultant.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wana stop by hapa kuniuliza umefanyaje, nifanye nini, na wasaidia.
Ndio. Na yeye ili afikie hivi.
Na fikie vile niweze kutengeneza hapo. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, hiyo ndio biashara na anapiga pesa.
Yeah.
Anapiga hapa hapa kwa siku hapa, kosi.
Yeah. Kwa siku kama siku za kawaida Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa hela za Tanzania kama milioni 5 kwa siku.
Ndio. Ndio. Unaona bwana?
Yeah, kwa siku.
Kwa siku moja anatengeneza milioni 5 ya Tanzania.
Yeah. Yeah, kwa Tanzania.
Sasa sio mchezo.
Na siku za kawaida milioni 1, milioni 1.5.
Ndio.
Yeah. Na
Na kwa kupaki hapa unalipa kodi yoyote?
sasa hivi kwa sababu ya mambo ya kisheria na nini, mi unakuta una business license na kila kitu, halafu kupaki hamna.
Ndio. Kupaki yani unapaki gari yako, unafanya biashara.
Ni bure. Yeah. Unafanya biashara. Kwa hiyo pretty much ni kama free money.
Ah. Free money.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru bwana, tumeonana bwana.
Yeah, alafu kule Tanzania bwana nina non-profit organization ambao inasaidia yatima.
Ndio. Ndio. Yatima.
Alafu Nimeanzisha timu ya mpira.
Ah, kule Tanzania.
Yeah, inaitwa Black Mamba.
Black Mambas.
Yeah, Fruit Club.
Wewe ndio unaifadhili.
Yeah, no, fadhili.
Sasa inashiriki ligi daraja la ngapi?
Sasa hivi ndo nimeanza. Kwa hiyo tunasubiria wilaya, kwa sababu tunaanza kiwilaya kwanza.
Ndio.
Ikishaanza kiwilaya ndio tutaanza kushiriki sasa mambo ya daraja. Kwa nimeshajitayarisha na nimeshawaambia ndugu zangu, tukianza sisi tuko tayari hata kununua wachezaji.
Ndio.
Sasa tunajipanga hata tukipata wachezaji kutoka kama Kongo, Rwanda tutawanunua.
Mtanunua hiyo Black Mamba, unataka iwe timu ngumu ipambane na Simba na Yanga.
Yaani mimi basically yeah, ndio lengo.
Ndio. Ah.
Mimi lengo ile timu nachotaka isiyo tu ya wilaya ya Kaliua, iwe ya kimkoa wa Tabora.
Ndio. Kimkoa wa Tabora, iko Tabora kule.
Eh, iko Tabora. Maana mimi wa Tabora.
Ah, ndio.
Yeah.
Na mimi mtu wa Tabora, wewe unatokea Kaliua.
Ah, yeah. Yeah.
Kwa mzee wa Kaliua Oscar.
Yeah.
Basi mimi natokea Tabora mjini pale.
Ah, sasa niyo Swahili.
Eh, Waswahili sisi wa huku.
Niyo toto mjini.
Eh, wa mjini.
Sisi tunatoka huko nani?
Bwana, nashukuru sana bwana, tumeonana leo.
Haya, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Yeah, basi wewe wasalimie nyumbani. Unaenda nini nyumbani?
Naenda baada kama wiki mbili tatu hivi nitakuwa nyumbani.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Basi nitawapa salamu.
Haya, asante.
Asante sana.
Yeah, sasa nipige.